Mkurugenzi, la kwanza kabisa Shirika la Viwango Tanzania limefurahi sana kufika Kongwa na tunashukuru kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata. Niseme tu kwa ufupi, sisi Shirika la Viwango Tanzania tunashirikiana na Wizara ya Kilimo katika kutekeleza mradi wa TANIPAC, kwa maana kutoa elimu ya sumu kuvu katika wilaya 18 ndani ya mikoa 10 ambayo ipo katika mradi. Wilaya ya Kongwa ni wilaya mojawapo. Kwa hiyo niseme tupo katika kutekeleza jukumu letu la msingi kwa mujibu wa sheria, lakini kama taifa tunashirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tuko hapa tayari kwa kutoa mafunzo haya takriban siku 3 na naamini mambo yatakwenda vizuri sana.
Ndugu viongozi, kwa maana ya wakulima, lakini wafanyabiashara, wasindikaji, wasafirishaji, mafunzo ya sumukuvu ni mafunzo muhimu sana sisi kuyafahamu. Kama ambavyo tunafahamu, tunajenga kituo kikubwa hapa, kituo mahiri kabisa cha kilimo juu ya sumukuvu, cha kudhibiti sumukuvu. Kwa mafunzo haya yatatujengea sisi uwezo wa kuweza kutumia vizuri kituo hiki hapa. Kimsingi sisi tutakuwa kama ni walimu wa kwenda kuwafundisha wenzetu au kama kwenda kuwaelekeza wenzetu namna gani ya kwenda kudhibiti sumukuvu. Na tukumbuke kwamba kituo chetu hiki ni maalum kabisa, pamoja na kwamba tutauza ndani ya nchi, lakini kitaenda kusafirisha nje ya nchi. Sasa tusipokuwa na uelewa wa kutosha kuanzia mwanzoni, baadaye inaweza ikatokea kwamba mazao yako yamekataliwa au mazao ya mtu mwingine yamekataliwa kwenda kusafirishwa nje ya nchi kwa sababu tu ya uwepo wa sumukuvu kidogo, tukaanza kulalamika kwa nini mazao yangu yamekataliwa. Kwa hiyo mafunzo haya ni ya msingi sana sana. Niwaombe tu kwamba tusikilize kwa makini, lakini tuulize maswali pale ambapo hatujaelewa, tuulize ili tuweze kuelewa vizuri zaidi. Kama nilivyozungumza kwamba sisi tunategemea ndio tuwe walimu wa wenzetu, kwa sababu sio kwamba sisi tu ndio tutakwenda kutumia kituo chetu au ndio tu basi ni wilaya nzima. Nyinyi kama ni wawakilishi wa maeneo yote ya Mtanana na maeneo ya jirani kwenda kutoa elimu kwa watu wengine. Sasa ili uende ukatoe elimu kwa mtu mwingine, ni lazima wewe mwenyewe umeelewa vizuri. Ninachowasihi tuelewe, tujitahidi sana kuelewa yale ambayo tunaelekezwa. Na mimi nimeshaelekezwa mengi sana juu ya sumukuvu, namna gani inaingia kwenye mazao yetu, hasa mahindi, karanga na mambo mengine. Kila hatua, na ndio maana mpo wote, kuna mkulima yuko hapa ana jukumu lake la kudhibiti sumukuvu kule shambani, namna ya kuhifadhi, namna ya nini, lakini bado kuna msafirishaji na mwenyewe chombo atakachotumia kama hakitakuwa na masuala ya unyevunyevu wa kuweza kuruhusu sumukuvu kwenda kuingia kwenye mazao yetu. Lakini hata mchakataji na mwenyewe pia ana jukumu lake la kufanya ili kuhakikisha kwamba ule mnyororo mzima wa thamani wa zao husika, kama ni mahindi au karanga, basi kila mmoja anawajibika kwenda kudhibiti uingiaji wa sumukuvu kwenye mazao yetu. Sumukuvu ni kiusalama, kiafya ni si salama, lakini hata kiuchumi pia. Kama wewe umelima mazao yako halafu yakiingia sumukuvu, nategemea wewe kwenda kuyauza, halafu usiyauze, tafsiri yake ni kwamba gharama ulizozitumia kuzalisha yale mazao zimepotea. Lakini je, ukifanikiwa kuyapitisha njia zako ambazo si sahihi ukampelekea mwingine mtumiaji akaenda akayatumia, tayari unahatarisha usalama wa huyu unayemuuzia. Wote ni mashahidi, mwaka 2019 na 10 na ngapi ile ya Chemba. Chemba kule watu walikufa, lakini si binadamu tu, na paka na mbwa na wenyewe walikufa. Ni kwa sababu tu walitumia chakula chenye sumu kuvu. Kwa hiyo tunaona uzito wa mafunzo haya. Uzito wa mafunzo haya kwanza kiusalama. Sumu kuvu ni hatari kwa afya zetu, ni hatari pia kwa maisha yetu. Ni sumu kama inavyosikia, ni sumu ambayo sisi tunakufa. Lakini binadamu akiila anaweza kadhurika, unaweza ukapoteza maisha. Lakini kwa wale wakina mama, unaweza ukala chakula chenye sumu kuvu ukamsababishia na mtoto wako akanyonya maziwa ya kwako wewe yenye sumu kuvu. Hata mifugo, ng'ombe akila sumu kuvu kwenye majani au kwenye majani ya karanga, yale maziwa yake yanakuwa na hiyo sumu kuvu. Kwa hiyo utakapompa mtoto anaweza akadhurika. Wakati mwingine hata udumavu tunaozungumza inawezekana unasababishwa kwa kiasi kubwa sana na sumu kuvu. Kwa hiyo ni mafunzo muhimu sana. Ninachotaka kusisitiza Kwamba tusikilize kwa makini, tuendelee kufuatilia kwa siku zote hizi tatu kuanzia leo. Naamini mtakapomaliza hiyo siku ya tatu mtakuwa ni wataalamu wazuri na mabalozi wazuri wa kwenda kutoa elimu kwa wenzetu wale ambao kwa namna moja au nyingine hawakupata nafasi ya kushiriki kwenye mafunzo haya.